Chuma. Ndivyo watu walivyokuita. Jiwe, nawe ulijiita hivyo. Ilipofika Machi 17 mwaka jana, taifa likatangaziwa umeondoka. Umetwaliwa kama ilivyo ahadi kwamba kitokacho mavumbini na mavumbini kitarejea. Kutahamaki mwaka umepita, Dr. Magufuli, rais wa tano wa Tanzania, tayari umetimiza siku 365 tangu roho yako ilivyotengana na mwili. Endelea kupumzika, Dr. Magufuli. Katika mwaka uliotimia baada ya wewe kuagana na dunia, mengi yametokea. Mengine pengine tusingeyasikia kama ungeendelea kuwepo, ila yameshatokea. Dr. Magufuli, kuna vijana uliwapa daraja kubwa, uliwaacha vizuri. Ulipofariki dunia walikulilia sana. Baada ya mwaka mmoja tangu kifo chako, mimi nimejitolea kukuelezea hali zao. Hawapo vizuri, hawapo vizuri kabisa. Lengai Ole Sabaya ni mfungwa hivi sasa. Matumizi mabaya ya madaraka ambayo wewe ulimpa. Jamii inaamini kwamba alifanya mengi maovu, sasa yamebainika. Naye mahakamani alikutaja wewe, eti maovu aliyoyatenda alitumwa na wewe. Hakusingizii kweli? Miaka 30 ndiyo kifungo cha Sabaya. Kama utahitaji kujua hilo. Wakati huo huo ana kesi nyingine zinamkabili. Mashtaka yanayotofautiana na yale yaliyomuingiza kwenye hukumu ya kwanza: kupora mali za watu kwa kutumia silaha na kumiliki na kuendesha genge la wahalifu. Mahakama itaamua. Kijana wako mpendwa Paul Makonda yupo kwenye mapambano ya kugombea ardhi na mfanyabiashara Gharib Said Mohamed GSM. Naamini utakuwa unamfahamu huyu. Ni yule bilionea aliyeifanya Yanga ivimbe mjini. Hata ulipokuwa hai GSM alitisha. Ndiyo, basi Makonda anadai GSM anataka kumdhulumu mali yake halali. Naye GSM anasisitiza ile ni mali yake. Tena mpaka nyaraka amezitoa hadharani. Makonda analalamika tu mtandaoni. Anasema polisi wanatumika. Jamani, Makonda huyu aliyeonekana kuwa na uwezo wa kufanya chochote bila kujali lolote, leo hii amekuwa analialia kuhusu polisi kutomtendea haki. Bila shaka hapa tutakubaliana vizuri. Dunia imezunguka sana tangu kifo chako. Kuna wanaohoji eti Makonda kapataje mali za mabilioni. Mimi sioni sababu ya kujikita huko. Najaribu tu kukufikirisha Dr. Magufuli, matukio ambayo yamekuwa yakitokea nchini Tanzania kwa mtindo wa bandika bandua. Humphrey Polepole, yule kijana uliyemgeuza kutoka mwanaharakati hadi kuwa mwanasiasa, ulimwacha akiwa mbunge na katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi. Kwa taarifa yako, kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Malawi. Tena Polepole ameambiwa kabla ya kuripoti kazini Lilongwe, Malawi, anatakiwa kupita chuo cha diplomasia ili anolewe kidogo kidiplomasia. Halafu baada ya kunolewa anatakiwa kumuona Rais Samia Suluhu Hassan wazungumze ndio aende. Sijui haya ninayokufikirisha unayapokeaje, ila nisamehe. Inabidi nikueleze hali halisi. Wakati unaondoka, Dr. Bashiru Ali alikuwa katibu mkuu kiongozi. Ulipofikwa tu na umauti, akaondolewa. Akateuliwa kuwa mbunge wa benchi la nyuma. Sijui kuna watu wanajaribu kuigawa nchi yetu, wanatajataja Sukuma Gang eti ni kundi la kikabila lililojiunda kwa lengo la kufaidi keki ya taifa. Hata hivyo, kulikuwa na fununu nyingi sana juu ya kundi hili. Tafadhali, nimesema hizo ni fununu tu, unaweza ukaziacha kama zilivyo bila kuzitolea ufafanuzi.
Ila ni maneno yamekuwepo na si vibaya nayo ukayapata ili kupata hali halisi ya kinachoendelea Tanzania tangu ulipofariki dunia. Kuhusu nchi na kwendaje, kiukweli maendeleo si mabaya. Rais Samia aliahidi kazi kuendelea. Naam, umma umeshaitikia wito, kazi inaendelea. Bila shaka ilikuwa kuwaambia Watanzania kuwa wewe ulibeba falsafa ya hapa kazi tu. Yeye akaendeleza kwamba hata baada ya kifo chako kazi iendelee. Kuna ubaya hapo? Kuna mambo uliyoyaacha yanaendelezwa vizuri na kuna njia ulizotupitisha, lakini kwa sasa tumehama. Miradi ya Stiegler's Gorge na Standard Gauge inaendelea vyema, kasi imeongezeka. Daraja la Tanzanite limeshakamilika. Watu wanakatiza juu ya bahari ya Hindi, hata waliokosoa ujenzi wake kuwa haikuwa kipaumbele. Utaendelea kukumbukwa kwa mengi, daraja la Busisi hadi Wami. Hata hivyo, si dhambi kukujulisha kuwa baada ya kifo chako, Rais Samia aliruhusu Watanzania wapokee chanjo dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Nchi ipo salama. Hakuna madhara ya chanjo mpaka sasa. Baada ya kifo chako, Rais Samia aliteua tume ya wataalamu ili kuchunguza uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19 nchini. Majibu yakatoka kuwa maradhi hayo yapo, haikuwa na madhara yoyote. Hata watalii wameendelea kumiminika nchini pamoja na kukubali uwepo wa ugonjwa huo nchini. Ulipofikwa na mauti, haikuchukua muda mrefu, taifa likahimizwa kuvaa barakoa. Ofisi za serikali na mashirika ya umma kukawa na mkazo kwamba bila barakoa hauingii na huduma haupati. Nimekumbuka Job Ndugai, yule ambaye alikuwa spika wa bunge, alisema utake usitake, yeye kama spika angeongoza wabunge kupitisha mabadiliko ya katiba ili uongezewe muda wa kukaa madarakani. Siku hizi sio spika tena. Ndugai alilichokoza, alisema nchi inakopa sana, eti itapigwa mnada. Badala ya kusimama kama spika ili kuwaongoza wabunge kuikataa mikopo kikatiba, yeye akalalamika mitaani. Taifa likamgeuka, mfumo nao ukamsusa. Unadhani angekuwa mgeni wa nani? Akajiuzulu. Dr. Tulia Ackson ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Musa Zungu ni naibu spika. Nikikwambia ndani ya mwaka mmoja tangu kifo chako yametokea mengi, naomba unielewe. Na hapa ujue siongezi chumvi kabisa. Ulimwacha Daniel Chongolo ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Siku hizi ndiye katibu mkuu wa CCM. Na usisahau kwamba uliacha wazi kiti cha katibu mkuu wa CCM baada ya kumteua Bashiru kuwa katibu mkuu kiongozi, ambaye hakukaa hata sana kwenye cheo hicho. Najua unataka kujua baada ya Polepole kuondolewa itikadi na uenezi CCM, nani ameshika mpini? Jibu ni rahisi sana. Ni Shaka Hamdu Shaka. Makamu mwenyekiti bara ni yule yule Philip Mangula. Na Zanzibari makamu mwenyekiti CCM unataka kumjua? Mbona jibu lipo wazi, bado ni Dr. Ali Mohamed Shein. Na mambo ni mengi yametokea ndani ya mwaka mmoja. Yako mabadiliko katika nyanja mbalimbali na matukio kadhaa ambayo ni muhimu kukumbukwa. Na haya ndiyo yaliyojiri nyuma yako JPM. Hii ni Mwananchi Digital. Tumewasilisha.